Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala mabuthi rahmatan lil alamin, sayyidil awwalin wal akhirin Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa mara nyingine tena tunakumbushana, huna fi Oman tumepata baraka ya kupata mvua, neema min Allahi jalla wa ala. Kwa hiyo mvua ni neema. Mvua pia inaposhuka, inaponyesha, ni wakati mzuri wa mtu kuomba dua. Tunahitajia madua, madua kwa nafsi zetu, madua kwa watoto wetu, madua pia umma wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama biakmaliha unahitajia dua. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema addu'a mukhu ibada, dua ni ubongo wa kila ibada. Kwa hiyo dua, kabla ya chochote tanguliza dua. Kabla hujakwenda pahala, omba dua. Kuna dua la kuepushwa na shari na dua la kujaaliwa na kheri ya hiyo sehemu unayokwenda, na kuna dua za taisir ya sehemu hiyo uliotarajia kwenda na ukafanikisha hilo unalolitaka. Kumbuka kuwa bismillahi ma sha Allah la yasuqu alkhaira illa Allah, bismillahi ma sha Allah la yasrifu sua illa Allah, bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin famin Allah, bismillahi ma sha Allah la haula wala quwwata illa billah. Kwa hiyo hatuna budi na tunalazimika tumuombe yule mwenye mamlaka yote ambaye ni Mola wetu na anastahiki hilo, ndo Mola apaswaye kuabudiwa na kuombwa, Mola wetu wa haq, Allahu subhanahu wa ta'ala. Naam. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, nyakati hizi tuombe madua. Kuna wagonjwa wako mahospitali, kuna maiti wa Kiislamu waliotangulia mbele ya haki wanahitajia dua, na sisi tulioko njiani tunahitajia dua za nafsi zetu. Naam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aurehemu umma wake na warehemu waliotangulia na turehemu sisi ambao ndo katika umma tupo njiani tunakwenda kuonana naye. Tutakapoonana naye atujalie tuonane naye akiwa radhi nasi. Wa sallallahu ala nabiyina habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.